Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki. Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakapo uliye neno zuri la Mungu atakusanya
Atakusanya
bali.
Makapi yatatupwa motoni, rafiki.
Rafiki utakuwa wapi?
Watu wote, watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa
Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja na Yesu, wataimba kabisa kwa sauti ya nguvu kumshangilia Mwokozi.
wataimba, wataimba kabisa kwa sauti, watakusanya, watakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa, bali makapi, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Atakusanya, atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Mahubiri, mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza uliye ikataa neno zuri la Mungu utakaa wapi? Yesu atakusanya, atakusanya kwa furaha ghalani, bali makapi, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Bali makapi, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Watu wote, watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja na Yesu, wataimba, wataimba kabisa kwa sauti ya nguvu kumshangilia Mwokozi. Yesu atakusanya, atakusanya kwa furaha, kwa furaha ghalani, bali makapi, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Bali makapi, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Yesu atakusanya, atakusanya kwa furaha, kwa furaha ghalani, bali makapi, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Bali makapi, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Sema bali makapi, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi?
Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo tumeenda kuanza ibada letu, na tutasoma andiko la kufungua, na baada ya andiko hilo nitamwalika mtumishi kwa maombi ya kufungua ibada letu. Mhubiri 7 mstari wa 2, neno la Mungu linasema hivi: ni heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko kuiendea nyumba ya karamu, kwa maana huo ndio mwisho wa wanadamu wote, naye aliye hai atautia moyoni mwake. Amen. Karibu kwa maombi.
Mungu Baba, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega ndilo jina lako. Muda huu na wakati kama na huu, mbele zako tumesimama. Yaliyo mapenzi yako kwetu ndiyo haya. Tunachoomba kwako kwa muda huu ni kwamba wewe Yesu upate kutusaidia. Tuanze na wewe kama Alfa na tumalize na wewe kama Omega. Yesu, tunakualika uonekane. Yaliyo ya kwako yatendeke, ya wanadamu mbali nasi. Tunajua ya kwamba utukufu wako utakuwa nasi sasa na hata milele. Kwa jina la Kristo Bwana wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi baada ya maombi haya Nikaribishe mwimbishaji kutuletea wimbo mmoja, na baadaye lile kundi la wana maombi wataleta wimbo wa pili. Karibu kwa wimbo.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Tunaimba mwimbaji wa wokovu namba 173.
Maisha katika dunia ni kama kupanda na vuna. Apandaye katika mwili atavuna uharibifu. Tukimtumikia Mwokozi tutapata thawabu mbinguni. Yafaa kuishi na kufa katika maneno ya Mungu. Yafaa kuishi na kufa katika maneno ya Mungu. Yafaa kuishi na kufa katika maneno ya Mungu. Kwa neema kubwa kabisa tumekubaliwa na Mungu. Kwa neema kubwa zaidi twapata kumtumikia. Kuishi kwa ajili ya Yesu kati yote ya dunia hii, na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa. Na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa. Na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa. Wakristo watapoingia mbinguni kusifu Mwokozi, na mimi nataka kufika kuimba pamoja na wao. Tutamshukuru Mwokozi aliyetununua kwa damu. Waliodumu kwa pendo watamuhimidi milele. Waliodumu kwa pendo watamuhimidi milele. Waliodumu kwa pendo watamuhimidi milele. Kwa neema kubwa kabisa tumekubaliwa na Mungu. Kwa neema kubwa zaidi twapata kumtumikia. Kuishi kwa ajili ya Yesu kati yote ya dunia hii, na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa. Na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa. Wakristo watapoingia mbinguni kusifu Mwokozi, na mimi nataka kufika kuimba pamoja na wao. Tutamshukuru Mwokozi aliyetununua kwa damu. Waliodumu kwa pendo watamuhimidi milele. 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 Waliodumu kwa pendo watamuhimidi milele.
Haleluya.
Ombe alena mboka mboka yangene mboka eshishi etane kauli ya ombe.
Shetane taule ya ulo ombe.
Tunasoma hotuba fupi ya marehemu. Marehemu amejulikana kwa jina la Christina na Abwe wa jamaa la Bashimwenda, nyumba ya Ndila, mtoto wa mzee Etumbula Faliala. Mama yake aliitwa Shaona Etumbula wa jamaa la Balala, nyumba ya Bashilomona. Marehemu amezaliwa Pangobi ake mnamo tarehe 1 Januari 1966. Ameolewa na ndugu anayejulikana kwa jina la Makonga Shabani wa jamaa la Bashinyaka, nyumba ya Batalela. Kazi ambazo alikuwa nazo marehemu. Marehemu alikuwa mkulima. Masomo, marehemu amesoma hadi darasa la 6 la primary school. Uzao wa marehemu. Marehemu amebahatika kuzaa watoto 6, wakiwemo watoto watatu wa kiume na watoto watatu wa kike. Miongoni mwa watoto hao 6, watatu wa kiume wameshafariki. Waliopo wazima aidha hai kwa lugha nyingine ni watoto watatu wa kike. Wajukuu ambao amezaa marehemu ni wajukuu 14. Wajukuu hao 8 wakiwa wa kike na 4 wakiwa 6. Wajukuu hao wote wako hai. Vitukuu 11. Jumla marehemu ameacha familia ya watu 28. Magonjwa. Marehemu amesumbuliwa na magonjwa yafuatayo. 1, masisi, kwa lugha nyumbani mlambo. Ugonjwa wa pili ambao umesumbua marehemu ni kifua kikuu, kwa lugha ya Kimombo tuberculosis. Na huo ugonjwa wa tuberculosis ndio umefikisha marehemu kuacha ulimwengu huu. Marehemu amefariki tarehe 23 mwezi wa kwanza 2026. Marehemu ameacha duniani, alifanya duniani miaka 60. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
Miongoni mwa hayo ambao tunataka kuwatangazia jamaa na marafiki wote tuliopo hapa ni kwamba tutatinda msiba siku ya Jumanne, aidha siku ya pili kwa lugha nyingine. Siku ya pili? Si Jumanne. Jumanne ndio siku ya pili jamani. Lugha ya nyumbani siku ya pili. Ila lugha ya nyumbani siku ya pili, lugha ya Tanzania Ijumanne. Tunasema wote karibuni, tujumuike kwa pamoja kama tulivyomzika leo, tena Ijumaa tuwe pamoja na Mungu awabariki. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa tunataka kusikia historia ya maisha ya marehemu, maisha ya kiroho upande wa kanisa. Leo tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka wa 2026. Sisi kama kanisa la FPCT Witieme CEPAC hapa Nyarugusu tulimtambua marehemu huyo kwa majina yafuatayo: Christina na Abwe, ambaye alizaliwa Ngofi tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 1966. Kubatizwa. Marehemu alimpokea Bwana Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yake Palugufu na kubatizwa tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka wa 2000. Tukio hilo ni tukio la Noeli, katika majira ya Noeli, katika kanisa hili hili la FPCT WTM CEPAC. Huduma hapa Nyarugusu. Mama yetu huyu alikuwa ni Mkristo wa kawaida kanisani, mwaminifu kwa kumtolea Bwana zaka kikumi kila alipofanyikiwa kiuchumi. Majirani wote tunajua kazi gani alikuwa akiifanya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa magonjwa tulikuwa tunafika hapa nyumbani kumwombea na kumwambia Mungu mara kwa mara kwa ajili ya afya yake. Wakati pia marehemu alizoea kuyatengeneza maisha yake ya kujitakasa na kumwomba Bwana rehema. Kwa hiyo tunajua kabisa marehemu aliweza kuyaandaa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo ndio furaha ambayo tulionayo kwamba mtu huyu bado hajapotea katika upande wa kanisa. Tunajua kabisa Mungu ameweza kumpata mtu ambaye aliyekuja kumtafuta hapa ambaye ni Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Basi msiba, taarifa za kuhusu msiba ilipofika hapo jana asubuhi siku ya Ijumaa tarehe 23 mwezi huu wa kwanza mwaka wa 2026 tulipata taarifa kwamba Bwana amemhamisha. Kwa hiyo maisha yake ya wokovu yamechukua miaka 25 na siku 23 hapa duniani. Kwa hiyo jina la Bwana libarikiwe. Amina.
Asante kwa kanisa. Basi nikaribishe mjumbe wa serikali au wa kijiji kwa kuweza kutoa hotuba. Karibu.
Miwechi sawa nosakya buchichi obanda na bulamu bwa ineto watushika meto ejiji akie. Onu ineto toi ananake byangene bila shida yose ilya msongochi mlechi wa bana mejiji akie twashikala na pengo ya bulamanga. Ina maana tulimuona monga chileano batu wateleche sana mauno lomba kaipata nto ushimana itulete ono mama Tatwike tupate ule. Lakini makala ma abecha tupata ewe. Beno miwechi. Shieta ndi muondi tenda dibo. Mwalo waso no watoto sebya luno lusuku. Tonaya ulusi tonayo shika mweko ulya malaloni. Twaona betu bose longe toto eyana. Ela yaandaliwa na mboka ya kie. Angalao kila mtu ayapata kidogo kidogo. Tatushibe na imulepa. Twike mwashika miolwa yenu benu boss ili mucho ajibika omuchunge na batu bakie. Mungu amwelele sana. Beno miwechi. Kwa hiyo tunaya malaloni letu chotoa. Hapana mto kwepa, hapana mto yengenjelele tofauti. Tochoshika mulugu wano. Yani ona ayo chi naona ya moja kwa moja ina maana we aluu. Twa onda olobole luu hano amakonga. Nklasi umi na bibeli. Na wala mima wachuka batu baki tuye twa leo. Miwechi. Asante sana.
Maneno ya Mungu hata yacheleweje yanatimia.
Kawaida hatusomi neno hili kwa faida ya marehemu, lakini inajulikana wazi kwamba tunalisoma neno kwa faida ya sisi ambao bado pumzi iko ndani yetu. Hivyo basi, kwa dakika hizi chache tusome maandiko matakatifu katika chuo cha nabii Isaya, sura ni ya 66, sura ya 66, mstari wa pili. Isaya 66 mstari wa pili imeandikwa hivi: maana mkono wangu ndiyo uliofanya hivi vyote. Samahani kidogo hapo, waheshimiwa kama wanapita huwa wanarusha makaratasi. Maana mkono wangu ndiyo uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Amina. Watu wa Mungu nasema amina. Mwokozi wangu Yesu, sante kwa dakika hii ambayo umeruhusu nisimame mbele ya umati huu. Na kwa faida ya umati, ruhusu ili neno liseme na kila nafsi iliyoko mahali hapa. Kwa jina la Yesu. Amen. Nasema amen. Ongeza tena amen. Kupitia maandiko haya matakatifu ambayo tumeyasoma, nataka niseme na wewe kwa ajili ya neno linalosema mtu mwenye thamani mbele za Mungu. Mtu mwenye thamani mbele za Mungu. Linaweza likawa swali kwamba ili mtu aheshimiwe, ili mtu awe na thamani, awe na valeur, ni mtu wa namna gani? Mtu mwingine atasema ili uwe na valeur mbele za watu ni vizuri uvae suti. Hey, jamani, si ninapendeza lakini? Napendeza sipendezi? Na ukiangalia wote wenye kuvalia suti wanapendeza. Na wanajisikia kwamba suti inamfanya kuwa na thamani. Lakini nataka nikwambie kwamba suti haiwezi ikakufanya kuwa na thamani mbele za Mungu. Hata kama unavaa suti, lakini kumbe Mungu anakuona wewe ni kama jalala. Na huku una suti. Viko vitu vichache sana nitavitaja kwa dakika hizi kukuonyesha kwamba ni vizuri ujitengenezee mazingira ya kuwa na thamani mbele za Yehova Muumba. Kuna mtu atajisikia kwamba mtu kutembea kwa hatua za namna hii ndio heshima, au kutembea kwa kukunja mgongo wakati anapita mbele za wazee hapa anafanya hivi hivi ndio thamani, eti anawaheshimisha viongozi. Lakini nasema juu ya heshima yako mbele za Bwana. Nisaidie kusema amina. Maandiko haya yanasema hivi, Bwana anasema vitu hivi vyote, vitu hivi vyote si mimi ndiye nimevifanya, sio mkono wangu.
Niani atuongoze.
Tunashukuru Bwana kwa sababu hakuna linaloweza kutokea usilolijua wewe. Kwa Yesu Bwana tunaomba na kuamini. Amen.
Basi tuelekee malaloni.
Etiongeza muda unibate na unitikiti utiongezana.
Wamsaidia hata wanakuwa.
Boferefa ozela. Ewa tujipange sasa
Leta tu hivyo hivyo.
Refa.
Leta tu hivyo hivyo. Mubale bao wote no wose baona hivi.
Tutashole la
Ange sasa hapo ange. Hapa hivi.
Toke.
Geuza panda.
Nendeni kule wa mwisho waende kule.
Hivyo kaka hivyo kaka.
Twende chini taratibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Basi nimkaribishe mchungaji vya Mungu kuomba kwa ajili ya
Ndio, Mungu mwaminifu na mwenye haki, katika jina lako Yesu Kristo, nyumba hii tunaikabidhi mikononi mwako e Bwana, ibariki, uilinde, na kazi zote zitakazofanyika mahali hapa tunazikabidhi mikononi mwako kwa uwepo wa jina lako Yesu Kristo, sema amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi niombe vijana washuke tuweke mwili wa marehemu.
Vijana kocha, vijana.
Vijana hapana mzee.
Apela kijana apela.
Atabana.
Apela tena tabana.
Kule atoke huyo.
Ngoma wawili hiyo.
Kenya na bengine abun amubunda o amubunda.
Mola nyapela, mola nyapela.
Haina shida, iko sawa hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Hupandwa katika nguvu, hufufuliwa. Hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu. Hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Karibu kwa wachungaji.
Nipishe kwa. Nipishe. Njomba mtu na yeye. Nipishe kwa. Mitango metaye.
Alalo wachana. Abaji nafasi
Kale
kaburi. Bapoa. Mamono le unyama.
No. Oshi ano mchungaji.
Kwamba tumeanza zoezi vizuri na tunamaliza vizuri, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Bibi, sitokusahau katika maisha yangu yote, kwa usia wako, kwa ukarimu wako, utupenda zaidi, lakini Mwenyezi Mungu akupenda zaidi yetu sisi binadamu. Najua umetangulia mbele ya haki, sisi sote ni njia yetu, mbele yako nyuma yetu bibi. Mwenyezi Mungu akuweke mahali pema peponi. Najua umetuachia majonzi makubwa sana ambayo yaani itakuwa ni kumbukumbu ya daima milele kwa kila mwanadamu aliyeishi na wewe, uliishi na sisi kwa upendo, kwa amani na kwa furaha. Ulikuwa mshauri wetu, ulikuwa mlezi wa watoto, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu akupenda, hamna namna. Sisi kama wajukuu wako tunakuombea upumzike mahali pema peponi. Mwenyezi Mungu akuwekee mkono wa furaha, mkono wa upendo, mkono wa amani, kama jinsi ulivyokuwa ukiishi katika maisha ya hapa duniani. Sina mengi ya kuzungumza, ni hayo machache tu, ila umeniacha na majonzi makubwa sana. Nitakuenzi siku zote za uhai wangu. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa yote tumeweka mikononi mwa mwanao Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Amen. Kwamba tumeanza zoezi vizuri na tunamaliza vizuri, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Bibi, sitokusahau katika maisha yangu yote, kwa usia wako, kwa ukarimu wako, utupenda zaidi, lakini Mwenyezi Mungu akupenda zaidi yetu sisi binadamu. Najua umetangulia mbele ya haki, sisi sote ni njia yetu, mbele yako nyuma yetu bibi. Mwenyezi Mungu akuweke mahali pema peponi. Najua umetuachia majonzi makubwa sana ambayo yaani itakuwa ni kumbukumbu ya daima milele kwa kila mwanadamu aliyeishi na wewe, uliishi na sisi kwa upendo, kwa amani na kwa furaha. Ulikuwa mshauri wetu, ulikuwa mlezi wa watoto, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu akupenda, hamna namna. Sisi kama wajukuu wako tunakuombea upumzike mahali pema peponi. Mwenyezi Mungu akuwekee mkono wa furaha, mkono wa upendo, mkono wa amani, kama jinsi ulivyokuwa ukiishi katika maisha ya hapa duniani.
Sina mengi ya kuzungumza, ni hayo machache tu, ila umeniacha na majonzi makubwa sana. Nitakuenzi siku zote za uhai wangu. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa yote tunaweka mikononi mwa mwanao Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Amen.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.